Amen. Amen. Hallelujah. Amen. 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 Hallelujah. Amen. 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 Hallelujah. Amen. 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 Hallelujah. Amen. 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 Hallelujah. Tunakusante Mungu wetu, maana wewe ni mshindi kwetu. Bwana, unatuonekania mchana na usiku, unatushindia ni mengi Bwana, na ndio maana tuko mbele hapa tukushukuru na kukuabudu, kwa sababu wewe ni mkuu, kwa sababu wewe ni kiongozi. Bwana, tuko chini ya miguu yako tukinyenyekea Bwana, tukitoa shukrani zetu za wiki hii. Asante Mungu, endelea kutuonekania. Asante Mungu, endelea kuonekania kanisa. Bwana, kanisa hili limejengwa kwa misingi ya imani. Bwana, tujajenga kanisa hili kwa misingi ya kibinadamu, bali Bwana tunakuomba upate kutuvika nguvu. Bwana, upate kutupa hali ya kuweza kuendesha huduma hii. Bwana, tunaomba uvumilivu. Bwana, tunaomba hekima kutoka kwako. Tunaamini ya kwamba kazi hii ni ngumu, kazi hii ni ngumu Bwana, sisi hatutaweza sisi wenyewe, na ndio maana mara nyingi tunakualika, na ndio maana mara nyingi tunakuomba ili upate kuwa nguzo imara kwetu, usimamishe msingi ulioanza hadi mpaka huduma hii ipate kusonga mbele. Bwana, tunaamini ya kwamba utakuwa pamoja nasi tukiombea ili kanisa kila siku Bwana. Tunaamini ya kwamba utajibu. Tazama Bwana, tuna shida ya kupata hall. Bwana, tunaamini ya kwamba kwako kuna tegemeo. Hautaweza kukubali sisi tukae nafasi hii, tutapata nafasi iliyo nzuri Bwana, kwa sababu tunakuomba mchana na usiku. Asante Mungu, tunaamini ya kwamba utaenda kutuonekania na utatushindia Bwana. Tunasema asante kwa sababu wewe uko mbele yetu kwa kila jambo. Kila tunalolifanya Bwana linatiririka. Nasema asante kwa sababu tunaona mkono wako ukiendelea pamoja nasi Bwana. Asante Bwana, tunaamini ya kwamba hautaweza kutuacha. Asante. Asante. Malik kwa kuweza kutupa maombi ya community pamoja na kuombea sadaka. Karibu mzee wetu Malik kwa huduma hii.
Tone mane omoyo mukulu obise ula kubosi twabe abapata no muri mabo tata otabe batu bose kucha bitana na bara bangi tata bacha pata matabani matangena owe kucha lini tata ikiniwe mambo ikitano nutake yoherero na baba chini ikiniwe ta ule soso wa imau owe wa unyatana bana wa Israeli ya mutunge tababile nambamba yose lele ona tena tabiwe tata taona familia ndugu twabe una lindokeze tata unyatana yo mutunge bina binya twabe ya familia ya mzee Lemba ile manganga oga mutuna yo tata obi nte wala te ta ule wa mau ila nuko bala msenga bale mtangila lakini ta ule nte wa mau obiwe tata twabe familia ya mzee Lemba mwe mabo obi wiki hali ya mzee Lemba wali mtumishi wa tata Na ajili ya mwale obwing'anga wabang'anga waona iyo tata tuite jose jose jina. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Tuna ndugu yetu Fabrice kwa shangwe na vigeregere ili aweze kutupa kile Bwana ameandaa kwa siku ya leo. Karibu ndugu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Pia naendelea kushukuru Mungu kwa maana anaendelea kutupatia uzima, na sisi kukua hapa ni kwa mapenzi yake. Bila yeye sisi hatuwezi tukakuwa hapa. Ile ni jambo lenye ninaenda kumshukuru Mungu pia na kunipatia hii neema ya kukala hapa mbele, kutoa neno lake ili tupate kusaidiana kwa kuongozana katika safari yetu ya kwenda mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Na siku ya leo bila kupoteza muda tutaenda kuzungumzia katika kitabu chetu maneno ya kuongozana jinsi namna gani tunaweza tukakamata uamuzi. Na najua katika kukamata uamuzi kuna vitu vingi vyenye ama changamoto mingi tunaweza kupitia, lakini pamoja na Mwenyezi Mungu yeye mwenyewe anatuongoza katika uamuzi wetu wote tunaenda kukamata. Bwana Yesu asifiwe. Na hivi basi nitaenda kuomba msomaji wetu atusomee katika kitabu cha Daniel. Maana hapo tutaenda kuangalia namna gani uamuzi wa mfalme Nebukadneza jinsi alivyokuwa akikamata uamuzi wake, na namna gani jinsi mapenzi ya Mwenyezi Mungu jinsi inaambatana na katika mipango yetu yenye tunakamata. Na kwa hii ndiyo kuna njia tatu zenye tutaenda kuangalilia. Njia ya kwanza itakuwa ni mpango gani ama uamuzi gani tunakamata yenye inampendeza Mungu. Na ya pili ni nini kinachofaa kwa mipango yetu yenye tunao kamata, na mwongozo gani ya Mwenyezi Mungu inakuwa katika mipango ama uamuzi yenye tunayokamata. Na hivi basi kama msomaji uko tayari atusomee katika kitabu cha Daniel 4:34 mpaka 33 ili tupate kuendelea. Daniel
Soma Daniel. Mshakuwa tayari? Inasema ya kwamba mwishoni mwa ile miaka 7 mimi Nebukadneza niliinua macho yangu kutazama juu mbinguni, na akili zangu zikanirudia. Nilimshukuru Mungu mkuu na kumheshimu yeye aishie milele, kwa sababu enzi zake ni enzi ya milele, ufalme wake wadumu kizazi hata kizazi.
35.
35. Wakazi wote wa dunia si kitu, hufanya utakavyo na viumbe vya mbinguni na wakazi wa dunia, hakuna awezaye kumpinga au kusema unafanya nini? Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Hapo tunaangalia jinsi maneno ya Mungu inavyotuambia Kwa jinsi mipango na maagizo ya Mungu ya milele jinsi inavyoambatana. Unaona, mfalme Nebukadneza alikuwa ni mfalme na kila kitu chochote chenye alikuwa akisema ama kuamua na kinafanyika. Kila kitu akisema watu wote wasiende nje ama watu wote wasitembee, na tayari ile inakuwa sheria na kila mtu anafata jinsi alivyosema. Lakini kwa mwisho, kwa maana nguvu za Mungu ni za ajabu, na ndio maana Nebukadneza kumwisho jinsi maandiko inavyotuambia hapa, kumwisho akaenda kujua kwamba kuna yule mwenye iko mkuu kumpita zaidi, na ni yeye ni Mungu mwenyewe ndiyo mkuu kumpita zaidi. Na wakati alipogundua hayo, kwa maana kila kitu chenye alikuwa akifaa kilikuwa ni kinaangamiza watu. Lakini wakati alipogundua kama Mungu hapendi hayo maamuzi yenye yeye alikuwa akiamua kwa hao wana wa Israeli huko Babiloni, ndipo yeye naye akaangalia na kusema kwamba Mwenyezi Mungu ndiyo mwenye nguvu na ndiyo mwenye kuwa juu kunipita. Na hiyo kama unaenda itia kungambo zetu kama sisi wanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Unaenda angalia kwetu sisi wanadamu, ndiyo tuna ile uamuzi, na kama vile tuko tunaangalia namna gani uamuzi wetu tunaweza tukauchukua kwa kufatana na mapenzi ya Mungu. Wakati tunapokamata uamuzi, kuna hiyo uamuzi kufatana na njia yenye tutakamata hiyo uamuzi, ndio hiyo uamuzi wetu utakuwa wa maana ama utakuwa wenye kutokuwa na maana ndani ya maisha yetu. Kwa maana uamuzi wenye tunachukua ndio uamuzi wa kutusaidia ama uamuzi wa kutupotosha ama kutupoteza. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana ye mfalme Nebukadneza alipoangalia hiyo uamuzi yenye alikuwa iko anachukua kwa kila kitu anaposema na kinafanyika, na kenda kuangalia kusema kwamba kwa hii uamuzi inatesa wana wa Israeli, manake inatesa. Alienda gundua wakati Mungu alipomwingilia ya kusema kwamba unachofanya sio kitu kizuri, sio njia sahihi, ama uamuzi wako sio uamuzi sahihi, maana ni uamuzi wa kuangamiza. Na ndipo yeye akakuya na kuanza kufata kusema kwamba ni Mungu ndiyo yeye mkuu kwangu. Na hiyo kwetu pia sisi wanadamu uamuzi ni wa maana sana. Unaona, wakati tulipokuwa Afrika, Kongo, Tanzania, Uganda, Burundi, wapi, ndiyo tulikuwa tunapitia shida nyingi, lakini kupitia hizo shida zenye tulikuwa tunapitia ndani, tulikuwa na hiyo uamuzi. Ndani ya shida zenye tunapitia ndani, tulikuwa na hiyo uamuzi ya kusema kama kwa maana shida inakuwa mingi, naamua nitoke Burundi nende Tanzania. Sasa kwa hiyo uamuzi, wakati unapokamata hiyo uamuzi wako, inabidi unachambua, je, hii uamuzi wenye mimi ninakamata ni uamuzi wenye unafaa kwangu? Kwanza unajiuliza, ni uamuzi yenye unafaa kwangu ama ni uamuzi wenye unafaa kwa familia? Na pia hii uamuzi ni uamuzi wenye unapendeza Mwenyezi Mungu? Unapojiswali hayo maswali matatu, na ndipo hapo uamuzi yenye itachukua itakuwa uamuzi sahihi, kwa maana kwa uamuzi yoyote ni lazima utie Mungu mbele. Bwana Yesu asifiwe. Na Biblia ina mifano mingi sana, kama vile tunavyoona ye mfalme Farao huko Misri, kwa jinsi alivyokuwa na kamata hiyo uamuzi wake. Na hiyo uamuzi ni uamuzi yoyote yenye tunaweza tukatia kwa mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Ukienda kuangalia kitabu cha Kutoka 7 na mpaka 12, manake kitabu sura ya 7 mpaka sura ya 12, utaenda kuangalia kwamba hiyo manake hatuna hiyo budi ya kukua na hiyo nguvu ya ufalme ama kukua watawala wenye kukuwa na nguvu. Maana maandiko inatueleza kwa ajili ya wafalme wengi wenye nguvu walikuwa hawafanyi uamuzi kamilifu ya kusaidia ama ufalme wa uamuzi wa kujenga. Kama vile kwa leo tunazo tukaangalia jinsi hali inayokuwa katika nchi yetu ya Kongo. Nchi yetu ya Kongo nawaza inakuwa na matatizo mengi kufatana na uamuzi wenye serikali yetu inachukua, na hiyo inachukua inatutesa. Sababu gani? Hawajiulizi mbele ya kukamata hii uamuzi. Je, hii uamuzi wenye tunaenda kuchukua ni uamuzi wa kusaidia population ama ni uamuzi wa kutusaidia wenyewe? Je, hii uamuzi yenye tunachukua ni Mungu anaibariki ama hapana? Na kutokana na hiyo uamuzi yenye wanachukua tu sababu wanajiona kwamba sisi tuna nguvu, sisi ni wafalme, sisi ni wapresident. Wanapochukua uamuzi ya abu kibinafsi, na ndio kwa maana hiyo uamuzi inaenda kuangamia sasa hao wenye wasiokuwa na hatia kama vile population hawajui kinachoendelea, lakini kufatana hiyo uamuzi yenye walichukua, sisi population ndio tunakuwa na hiyo matatizo, tunapitia shida yenye sisi hatujui shida inatokea ngambo gani. Hata pia ukiangalia kwa siku ya leo kufatana na hii hali yenye tunapitia, hii hali ya makorona, hiyo nayo ni hivi, unaangalia wa ministri wetu wanachukua uamuzi, hiyo uamuzi yenye wanatachukua bila kuuliza, bila kujiuliza maswali. Je, hii uamuzi yenye tunaenda kukamata ni uamuzi sahihi ama sio sahihi? Na ndio kwa maana wanaangalia tunaingia lockdown after 2 weeks, after 2 months, tena wanafungula tena lockdown, lakini tatizo ni hiyo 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 tu, corona ikingaliki hapo, lakini wanaendelea sasa, wanaangalia tufanye nini, tutie watu lockdown ili tuangalie jinsi corona kama itashuka chini ama sasa corona tunafunga watu, corona inashuka chini, je, uchumi unaendelea namna gani? So hiyo yote inaenda kuacha sasa, kutokana na hiyo uamuzi yenye hawaikale na kufikiria vizuri kwa kusudi uamuzi ikuwe ni uamuzi wa kufaa, na ndio unaenda angalia matatizo yanatokea kama vile leo ndio kwetu sisi zaidi tunaweza tukasema kama hatuoni tatizo yoyote yenye kunapitia katika nchi, lakini ukienda kuangalia corona na uamuzi yenyewe wakubwa wetu wako wanachukua iko inaleta matatizo sana. Leo humu uko naangalia, ukienda sokoni hakuna kitu, hakuna chakula yenye iko ndani ya soko, unakutana shelves zote ziko empty. Kwa hiyo uamuzi wa kusema kama ukipatikana na ukipimwa ukikuwa na corona tayari unafanya nini? Unabakia nyumbani. Sasa huko nyumbani, huyo mwenyewe alikuwa anatumika, ameenda nyumbani, hatumike, anahitaji naye kugharamia familia. Kazini kwenye alikuwa inatumika, wanamuhitaji kazi kufanya hiyo kazi yenye alikuwa iko nafanya. So ngambo zote unaona kunakuwa matatizo. Nyumbani shida inakuwa pesa hakuna nyumbani, huko kazini kazi haiendelee, na hiyo kazi pia unaona angalia, sio tu huyo mwenye kazi ndio mwenye anateseka, ama sio huyo mwenye kuwa na corona ndio mwenye anateseka. Hiyo uamuzi inatesa ngambo yote, maanake shene yote inateseka. Nani nyumbani, watu wa kazi pia na kwenye biashara inaenda. So ukienda kuangalia ma warehouse, wafanyakazi hawapo, wote wanaweka nyumbani. Nyumbani chakula hakuna.
Sokoni hakuna chakula. Sasa unaenda angalia hiyo uamuzi yenye wanachukua bila kuangalia vizuri, bila kujiuliza maswali. Je, hii uamuzi yenye tunaenda kuchukua itasaidia ama haitasaidia? Unaenda angalia bila kuongozwa na Roho Mtakatifu, shida inaingia katika uamuzi yenye tunakuwa tuko tunachukua. Na ukienda ku kitu cha pili ni maamuzi yenye inapendeza Mungu. Na ukienda kuangalia, ukienda kusoma katika kitabu cha Tesalonike wa kwanza 4 mpaka sura 4:3, hiyo sura 4:3 peke yake. Na hii kama iko tayari utusomee ili tu Tesalonike wa kwanza 4 mstari tu wa 3. Kama upate nitasoma Wathesalonike wa kwanza 4 mstari wa 3 nasema hivi: Mungu anataka nyinyi muwe watakatifu na mjiepushe kabisa na maisha ya zinaa. Unaona hapa wakati Yesu Kristo, kwa maana anatupenda sisi wanadamu, sisi watu wake, anatupenda sana. Na ndiyo maana Yesu kila mara ama Mungu kila mara anaendelea kututafutia vitu, tufanyizia vitu vizuri ili atulete karibu yake. Ndiyo kwa maana unaenda angalia jinsi Mungu alivyomtoa mwana wake ili akuje atuokoe, sababu hapendi sisi tuendelee kuteseka. Na ukienda kutia mfano kwetu sisi binadamu, nawaza sisi wote hapa tuko wazazi, na kwa jinsi tuko wazazi, sidhani kama tunapenda watoto wetu wapitie kwenye shida ama waangamizwe. Sidhani. Tuko wazazi na hakuna mzazi yoyote mwenyewe anaweza akaona mtoto wake iko napitia shida akamwachililia. Na ndio kwa maana Yesu Kristo mwenyewe alipoangalia ya kwamba hapendi sisi tuendelee kuteseka. Na kuna vitu vingi tunaweza tukafikiria ya jinsi Mungu anavyoendelea kutupigania kwa njia zote, kama vile tulisema kwa mwanzo jinsi wana wa Israeli walivyoteseka huko Misri, na walipokuwa wakiteseka huko Misri, Mungu mwenyewe hakuendelea kuachilia hao watu waendelee kuangamizwa kufatana na uamuzi wenye ulikuwepo hapo. Na Mungu alikamata hao wana wa Israeli kwa maana alikuwa anawapenda, na kwa maana alikamata uamuzi wa mzuri wenye utaacha wana wa Israeli wapate kufarijika. Na kwenye walikuwa wanapitia shida nyingi sana wakati walikuwa huko Misri ama Egypt, walikuwa wanateswa sana, walipitia shida nyingi sana, lakini sababu Mungu hakukuwa napenda wateseke kupitia ile uamuzi wenye mfalme aliyekuwa nao huko Misri, ya kusema kama ni wakuwa watumwa, kuwafanya kuwa watumwa. Na Mungu mwenyewe aliona kwamba kukuwa mtumwa ni kuteswa, na hapendi sisi tuteswe sababu ya uamuzi wa mtu ama ufalme wa mtu kujiona kama yeye ni mkuu, na ndio kwa maana hakupenda wana wa Israeli waendelee kuteseka, akakamata uamuzi wa kwenda kuwapumzisha, kuwatia nafasi yenye wajisikie wako na raha, wajisikie wako à l'aise, Mungu iko pamoja nao.
Na ndio akawapeleka kwa nchi ya maziwa makuu ili wapate kuwa na hiyo furaha yenye Mwenyezi Mungu alikuwa anataka au wapate. Sababu hakupenda sababu wakati umekuwa kupouvoir ama umekuwa kwenye umekuwa juu, ni zaidi na ni rahisi sana wewe ukaacha hao wenye kukua chini waendelee kuteseka. Maana haupendi tena kuwajali zaidi, unaanza kupigania ni wewe mwenyewe kwa uamuzi wako, unasema maisha yangu napenda mimi maisha yangu yawe vizuri, watoto wangu wakuwe nafasi nzuri, familia yangu kuwe nafasi nzuri. Wewe unakamata hiyo uamuzi wa wako kibinafsi, unashindwa kuangalia uamuzi wenye utasaidia watu wengine. Na ndio kwa maana kama vile nilivyosema, sisi wote hapa ni wazazi, na hakuna mzazi yeyote anaweza tengeneza chakula mtoto akaikala hapo, yeye akala chakula, mtoto asile chakula. Ni vigumu sana kwetu sisi wazazi. Utakamata uamuzi wa kusaidia, sababu sisi wazazi tunaona kama tuko na ile kapasite ama tuna ile uwezo ya kushikililia njaa, lakini mtoto hana ile nguvu. Na uamuzi wako wenye unaweza ukachukua hapo ni kusema kwamba hapana, pahali mimi nile chakula mtoto asile, ni heri mtoto ale, mimi niendelee nisile, kwa maana mimi niko na hiyo nguvu ya kushikamana na hii njaa yenyewe niko nayo, lakini mtoto hawezi kwa hiyo. So Mungu anataka sisi kwa kukamata uamuzi wenye kusaidia, sio tu kujisaidia, bali kusaidia, uamuzi wa kusaidia. Na kama vile naweza nikaitia leo humu, najua tuko hapa katika kanisa ya Elohim Revival Congregation ama Revival Church. Tulikamata hiyo uamuzi ya kusema kwamba tutoke ku GCI tufike kwenye Elohim Revival Church. Kuna wengi wanaweza hiyo tunapokamata hiyo uamuzi. Sasa uamuzi huu wenye tulichukua usio uamuzi wenye utaenda kuangamiza tena zaidi kuliko kwenye tulipokuwa ama tulikuwa tukishiriki, ama kwa ginzi naweza nikasema kwa ginzi tulikuwa kwenye GCI. Kwa maana kuna sababu yenye iliacha sisi tunakamata uamuzi ya kwamba tuende kwa Elohim Revival Church. Na hiyo uamuzi yenye tulikamata, kama tulikamata bila kutia mapenzi ya Mwenyezi Mungu, itakuwa ni vigumu sana sisi hiyo uamuzi ikuwe ni uamuzi wenye kuwa wa maana ama wa mafaa kwa watu wote. Itakuwa ni vigumu sana kama hatujiulize, je, hii uamuzi yenye mimi na hii tumechukua ni uamuzi yenye kumpendeza Mungu ama ni uamuzi yenye mwongozo wa uangalizi wa Mungu? Hiyo yote kama hatujiulize kwa hiyo uamuzi yenye tulikamata ama kuchukua, itakuwa ni vigumu sana, lakini ni kuomba Mungu atuongoze ili hii uamuzi wetu wenye tunachukua, sababu tumechukua uamuzi na hii uamuzi tuombe Mungu, tuipatie Mungu ili atuongoze katika hii uamuzi wetu, tuendelee mbele, tusonge mbele, kile chenye tunatafuta sisi tukipate. Maana tulifika hapa kwenye Elohim Revival Church ili tupate ufalme wa mbinguni. Na hiyo ndio kitu chenye inabidi tunapiganishia ili tukipate, tufaidike sote, sio kufaidika kwa ubinafsi. Tusifike kusema kwamba tumependa, nimekamata uamuzi wa kusema kama Revival Church Elohim Revival Church kwa ajili niangalia, nimesikia kwamba kanisani ukifungula kanisa utapata pesa, ama ukifungula kanisa utapata. Tukikuwa na hiyo mafikiri ama mawazo, ni heri tutaelekea uamuzi wetu hautasaidia zaidi kwa jinsi Mungu anatamani ile uamuzi wetu usaidie ukuo wa maana, kama vile alivyo Mungu alivyokuwa akiangalia wana wa Israeli waliteseka, alipoangalia huko huyo mateso yenye walipitia, alipoona sisi wanadamu tunateseka kwa ajili ya dhambi zetu, alituma mwana wake ili atusaidie. Alituma Musa kwa kuongoza wana wa Israeli ili wasiendelee kuteseka kwa hiyo shida yenye walikuwa wako nao, kwa maana Farao hakukuwa na waachilie, lakini Mwenyezi Mungu akasema pana, uamuzi huu, kwa maana uamuzi wenye ulichukuliwa ni uamuzi wenye ulikuwa ni wa kusaidia wa maana, na ndio kwa maana hakupenda watu waangamie. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na tukiendelea kusoma katika Waebrania 11:1
inasema ya kwamba basi amani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaona, wakati tunapokuwa tukikamata maamuzi na maamuzi mazuri yenye kuwa na mwongozo mzuri, ni usione tu kitu chenye umeona na ndio unakamata uamuzi. Hapana. Sababu ukikamata uamuzi kwa kitu chenye umeona tu, ile uamuzi umekamata tayari juu, unasema okay, hii leo nimeona ile gari tayari, niuze hiyo gari, ama napenda niwe na nyumba, niuze nyumba sababu unaona nimeteseka kupanga ama nimeteseka kufukuzwa ndani ya nyumba, ni sherti ni ukamate uamuzi wa kukamata nyumba. Je, umeona nyumba na ndio maana umekamata hiyo uamuzi. Hiyo jinsi umeshaangalia jinsi utakuwa unalipa ile nyumba, kwa miaka ngapi utakuwa unalipa hiyo nyumba, vitu ngapi vinahitajika kusudi ukuwe na hiyo nyumba, na je, hiyo nyumba itasaidia watoto ama familia? Kama wewe haupo itasaidia? Hiyo ni kitu kimoja chenye inabidi tunakuwa tuko tunaangalia. Ndiyo, unajua tuko hapa ndio tuko tunajifunza namna gani maisha yetu tunaweza tukaishi hapa duniani, pia ili kwa kutarajia maisha yetu ya mbinguni kama vile wa Kristo. Lakini kitu cha kwanza ni kufikiria jinsi tunavyoishi hapa, na sio tu kusema kwamba kuongelea vitu tofauti tofauti, lakini pia maisha yetu yenyewe tunaoishi hapa na duniani. Ndiyo, kama vile nimesema, uamuzi, kwa maana uko unateseka kufukuzwa kwenye nyumba, kwa maana uko na haujisikii uko na ile raha kukua katika nyumba ya kupanga, unakamata uamuzi wa kusema kama uuze nyumba. Kwenye kuuza nyumba kuna vitu vingi sana vyenye hatuone. Kuna vitu vingi sana vyenye hatuone, na kama hatuoneshwe ni vigumu sana kuviona, maana utaviona ukiisha kuwa ndani ya hiki kitu, ndio unaanza jua sasa kusema okay, mimi niliona nyumba ya kwamba mimi nataka mata mortgage. Umeona mortgage, lakini haukuona matokeo ya ile mortgage huko nyuma itakuwa namna gani, na hiyo njia utaenda kuiona ukiisha ingia ndani ya hiyo mortgage. Kwenye mortgage kunahitajika kulipa city council kila mwaka, Kwenye mortgage peke yake kuna hitaji sababu kila kitu kama kuwa na nyumba yako binafsi ni utofauti sana na kurent. Sababu maji tunatumikisha, ndio tunatumikiza maji na tunalipa. Sisi tunatumikiza kitu chenye tunatumia, lakini mwenye hii nyumba hapa maji umelipa, umetumia, umelipa, lakini mwenye nyumba yeye analipa. Kwa nini hii maji uko na, kwa nini hii maji uko naitumia? Manake analipa hiyo pipe yenye inaingia hapo kwenye maji. Kama nyumba yako ina nani na gas, mwenye unalipa gas, wewe unalipa yenye unatumia, lakini mwenye nyumba analipa hiyo nani box ya gas niko pale nje pale, kwa kuitia tu pale, mwenye nyumba analipa huko kusudi wao utumie gas. Hiyo kura yenye tuko tunatumia, mwenye wewe unalipa kura yenye umetumia, lakini mwenye nyumba analipa. Kwa nini analipa hiyo kamba yenye inaleta hiyo kura humu ndani? Usipoangalia hivyo vyote hivyo, sababu wakati unapoenda kwenye block hata kuelezea hivyo vyote, maana akikuelezea hivyo vyote atakuvunja moyo na itasababisha wewe usifanye nini, usikamate mortgage. Na ndio kwa maana broker atakuelekeza tu, atakuelekeza jinsi ya kulipa hiyo pesa yenye utaenda tu kukamata. Kama mortgage yenyewe ni 300,000, atakwambia hii 300,000 kwa kila mwezi utakuwa nalipa $10. Tukamatilia hapo $10. So na kwa hii $10, kwa hii $10, maana kwa hii mortgage utakuwa nalipa 17% ya interest. Hata kuelezea kama hiyo 17% interest ni ngapi, lakini atakuwa nakwambia kwa 300,000 utakuwa nalipa $10 na interest ya 17 kwa kila mwaka. Wewe unasema hii iko rahisi, 300,000 kwa $10 sintaweza, na niko natumika napata kama ni $20, napata $20, so nikitoa $10 hapo itakuwa iko rahisi. Lakini je, umeangalia hiyo interest yenye amekwambia interest ya nani kwa mia ni 17, umeiangalia ni ngapi yenye utakuwa nalipa kwa hiyo $10? Sababu ukienda angalia kwa hiyo $10 yenye uko nalipa, hiyo $10 yenye uko unakuwa nalipa ndio utakuwa na tia ya zaidi, kuongezea zaidi kwa ile $10. Wewe unaangalia ile $10 na macho yako tayari inaishia pale, lakini $10 hiyo unaweza ukajikuta umelipa $15. Kwa hiyo $10 umelipa $15 bila wewe kujua namna gani ile dola 10 na ile dola imekuwa $15, na chapio uliambiwa $10 kwa mwezi. Na ukienda kuangalia hiyo dola 5 imeongezeka hapo sababu ya hiyo percentage yenye walisema utakuwa unalipa. Na ndio unaenda kuangalia mwaka moja, mbili, tatu, unaanza angalia ugumu, chakula nyumbani tena hakuna, mambo yanabadilika nyumbani, watoto hizo siku sasa bread imekuwa ni njoo food, siku zote enda college bread, kwenda kunani. So unaenda kuangalia uamuzi wenye ulichukua haukuikana na kufikiria na kuona mapenzi ya Mungu akuongoze. Kwa hiyo uamuzi yenye unaenda kuchukua inaenda kusababisha ama kuleta tatizo ndani ya familia bila wewe kujua hiyo tatizo imetokea kwa njia gani. Na ndio kwa maana Mwenyezi Mungu anaendelea kutuambia kwamba wakati tunapokamata uamuzi inabidi tunajiuliza maswali haya matatu. Je, hii uamuzi wangu ni uamuzi wa kumpendeza Mungu? Je, hii uamuzi yenye ninaenda kamata ni uamuzi wa kusaidia? Je, mwongozo gani wenye huko katika hii uamuzi wangu wenye naenda kuchukua?
Ukijiuliza hiyo maswali tatu na ukikamata uamuzi, itaenda kusaidia sana. Kama vile unaenda kuangalia katika kitabu cha Mwanzo 45:5 mpaka 8.
45:5 mpaka
8.
5 mpaka 8 nasema, basi sasa msihuzunike wala msiuzike nafsi zenu. Kuna kuniuza huku, maana Mungu alinipeleka mbele yenu kuhifadhi maisha ya watu. 6. Maana miaka hii miwili njia imekuwa katika nchi, na iko tena miaka 5 isiyo na kulima wala kuvuna. 7. Mungu alinipeleka mbele yenu kuwahifadhia masanzo katika nchi na kuwaokoa ninyi kwa wokovu mkuu. 8. Basi si ninyi mliopeleka huku, ila Mungu naye ameniweka kama baba kwa Farao na bwana katika nyumba yake yote na mtawala katika nchi yote ya Misri. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Unaangalia Mungu ni anatupenda zaidi sana na hapendi tuendelee kuteseka ama kuteswa. Na ndio kwa maana iko na njia nyingi sana ya kutuongoza katika uamuzi wetu wenye tunao kamata ama mpango. Maana kinyume ya imani aliyo nayo Mungu kwetu ni ya nguvu zaidi sana. Tunaweza kuikala na kusema kwamba Mungu ametutupilia, Mungu haiko pamoja nasi. Tunapokamata uamuzi usiokuwa na mafaa kwetu, lawama tunaanza kuitia kwenye mwenye, tunaanza kuitia kwa Mungu kusema kama kwa nini Mungu tu ananiachilia tu mimi nikuwe hivi? Je, mbona mimi niko naenda kazini, nafanya hivi, napata pesa, nafanya hivi, lakini je, mbona pesa hakuna faida yoyote yenye niko ninapata katika hii kazi yenye niko nafaa? Lakini unakosa kujiuliza swali, je, uamuzi wangu wa kutumia hii fedha ilikuwa ni sahihi? Mungu ameniachililia hivi, kazi inakuwa hivi. Je, uamuzi wenye ulikuwa unachukua kwenda kazini ulikuwa unafaa ama ulikuwa haufai? Nyumbani huku tunasema umeenda kazini, kumbe wewe haukwenda kazini, umepita njia zingine. Nyumbani huku tunasema kwenye kazini wanasema wanajua wewe ni mgonjwa, wewe huku nyumbani hauko mgonjwa, huko kwa njia zingine. Sasa unaangalia unawaza kwamba sababu mimi sipendi enda kazini leo, au watakuwa na hitaji na mimi. Unakosa kujua kwamba na mimi pia niko na hitaji ya huko kazini, kwa maana nikienda kazini nitapata pesa na kazini nitatumika kazi yenye itafaidisha wao hiyo kampuni. Lakini uamuzi wenye unachukua kwamba siku ya leo ni take day off, nikale nyumbani. Sasa je, Sababu gani kuu yenye imeacha wewe tu unaikala nyumbani na hauko mgonjwa, na nyumbani unaikala tu kwenye kiketi, unaona TV ama unasikiliza music, na watoto wako hapo, hakuna kitu chochote chenye unafaa kwa ajili ya kusaidia watoto. Usiku unaingia, unasikia watoto wanasema, "Mami, I need bread. Daddy, I need bread." Ulishindwa enda kazini, ulishindwa enda kazini, unashinda nyumbani. Sasa na nyumbani penyewe hakuna kitu chochote chenye unafanya ili cha kusaidia familia ndani ya nyumbani. Jioni unaenda kuangalia sasa uamuzi wako, kama ulikuwa uko hauchukua maamuzi mazuri ya kusaidia, unaenda angalia watoto wanaenda lia bread, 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 Coles imefungwa, Woolworths imefungwa. Unaanza angalia Caltex nani petrol station ya wapi yenye inafunguliwa saa hii saa 5, saa 6 usiku. Ile watoto hivi hawapati usingizi, wanasubiria walete bread. Watoto unaleta bread, watoto wanakula, wanalala nyuma, shuleni kesho waende, wanaamuka nyuma. Unaona jinsi uamuzi wako wenye umeenda kuchukua unaenda leta matatizo yenye wewe ulikuwa hauangalilie. Je, watoto wangu watalala na saa ngapi? Ulikuwa ufikirie ile. Je, watoto wangu wataamka na saa ngapi? Je, performance yao shuleni itakuwa namna gani? Sababu mtoto akilala nyuma, unajua usingizi hata ufanye namna gani ni lazima uulipe. Usingizi, ukikuwa na deni ya usingizi ni lazima ulipe. Mtoto ameshindwa lala, umemwamsha hiyo mapema, ameenda shuleni, kufika shuleni sasa usingizi. Mwalimu anaanza vipi I sleep late. Kwa nini uli sleep late? I didn't eat. Kwa nini hakuiti? What happened? Is your dad working? No, he didn't go to work. He was at home. Kwa nini hakwenda kutengeneza chakula? Unaona, unaleta tatizo kupitia hiyo uamuzi wako wenye uliamua we kutokwenda kazini na kuikala nyumbani, unaenda leta tatizo ya zaidi kuliko yenye ingelipasha kuwa, kwa maana ulikamata maamuzi bila kufikiria vizuri. Je, kwa vitu venye hauone. Umeona tu ile kusema kwamba nikala nyumbani. Na ndio kwa maana maneno ya Mungu mwanzo umetuambia kwamba unapokamata uamuzi, ukamate uamuzi kwa vitu vyenye hauone, kwa vitu vyenye hauone. Na njoo ile yenye kwa Kifaransa tunaweza kusema unaanza prevenir. Unaanza prevenir sababu haujui chenye kinaweza kikatokea ni kitu kipi. Na ndio kwa maana Mungu anaendelea kutuongoza katika maagizo yenye anaendelea kutupatia kwa maamuzi yote yenye tunaweza tukakamata ndani ya maisha yetu ili yaendelee kutusaidia. Tusomee Wakorinto wa pili 12:7 mpaka 9. Na hapo ndipo nitaenda kumalizia.
Tunasoma: na makusudi nisipate kujivuna kupitia kiasi, kwa wingi wa mafunuo hayo nalipewa mwiba katika mwili, mjumbe wa Shetani, ili anipige nisije nikajivuna kupitia kiasi. 8. Kwa ajili ya kitu hicho nalimsihi Bwana mara tatu kwamba kinitoke. Namba 9. Naye akaniambia, neema yangu ya kutosha, maana uweza wangu hutimilika katika udhaifu. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Hapa Mungu anatupatia maneno ya kutufariji ya kwamba tunapokamata uamuzi tuwe nafikiria kwamba neema ya Mungu iko pamoja na sisi kwa uamuzi wote wenye tunaweza tukachukua, na Kwa maana matendo ya Mungu yanatujalia ile uwezo ya kuonekana nyuma. Kwa maana tumesema kwamba unapokamata uamuzi, matokeo yake unaandaka iona nyuma. Matokeo ya uamuzi wako unaandaka kuonekana nyuma. Kama vile tulianza mwanzo ya kusema kwamba tulikuwa Kongo ama Afrika, tukakamata uamuzi ya kutoka Kongo ama twende Tanzania, twende Kenya, na hiyo uamuzi yenye tulikamata kutoka kule kutoka Kongo ilitufikisha hapa Australia tunapokuwa hapa Australia. Na hiyo uamuzi wenye tulikamata ili tufike hapa Australia ni uamuzi yenye tayari sasa hivi inaanza kusaidia watu, maana neema ya Mungu iko pamoja nasi. Unaanza angalia mtu wa Afrika, ndugu anaanza kupigia simu, kaka, mimi huku njala inaniuma, utajipiga piga kwa kuangalia jinsi umtumie hiyo, kama ni shilingi ngapi huko utamtumia ili naye atumie mkate. Kutokana na hiyo uamuzi yenye ulichukua tayari, wewe ulikuwa haujui kama kutokana na hiyo uamuzi utakuwa msaada kwa watu wengine. Ndiyo, kumwanzo ilikuwa ni vigumu, ulipitia shida nyingi, uliteseka, ukafanya vitu gani, lakini kwa leo unaanza angalia, unaanza kuwa msaada kwa watu wengine kutokana na hiyo uamuzi. Najua sio tu mimi, wengi sote hapo wakati mtu alipokuwa kambini, wewe unakimbia, unatoka huko Kongo, unaenda jitetea makambi kambi kule, unaenda kujitesa. Sasa unaenda kujitesa kule. Sasa uko na vipi ujuu ya Ulaya tu ndio nata unajitesa. Je, sasa ufikirie ule mwenye alikuwa unasema uko unajitesa kambini, sio njoo mwenyewe iko na kupigia simu kusema kama haya, ndugu yangu, njala inaniuma, nisaidie na mkate. Ni yeye kupitia ile uamuzi wenye ulikuwa nayo, na ndio hiyo inaenda kusaidia. Ungelifata ile yenye yeye alikuwa anasema kama wewe uko unajitesa mule kambini na tayari naona sema juu ya hivi kweli mimi naanza zarorika juu ya hii, niachilie hapo na mimi. Je, ungelikuwa uko unasaidia huko Afrika, huko nyumbani, haungelikuwa nasaidia lolote. Tusome hiyo mstari wa 10. Hiyo ya Wakorintho wa pili mstari wa 10.
Mstari wa 10 unasema, kwa hiyo napendezwa na udhaifu na ufuzuli na misiba. Samahani.
Korinto wa
Ni Wakorintho wa pili, ile sehemu.
Yes.
Kwa hiyo napendezwa na udhaifu na ufizuli na misiba na adha na shida kwa ajili ya Kristo. Maana niwapo dhaifu ndipo nilipo na nguvu. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kubali uteseke, kubali udharauriwe, lakini kama uamuzi wako wenye umechukua kusema kwamba mimi naamua kumfuata Yesu Kristo, na hiyo uamuzi itaendelea kukusaidia. Na ndio kwa maana maneno ya Mungu inatuambia kubali, kwa hiyo kubali kwa radhi, udhaifu, dharau, taabu, uzalimu na mateso kwa ajili ya Kristo. Maana ninapokuwa dhaifu ndipo ninapokuwa na nguvu. Kutokea hiyo udhaifu wako wenye unaokuwa nao, na ndiyo kwenye nguvu inatokea wewe kusonga mbele ndani ya maisha. Na kama vile kumalizia na mfano, hakuna traffic light yoyote yenye kwa hapa Melbourne, fasi yote kwenye kuko traffic light. Ile traffic light haikumwanzo haikutua tu pale.
Ilitiwa pale sababu kumetokea tatizo, na ndio kwa maana Mungu anatuambia kupitia udhaifu wetu ndio tunakuwa na nguvu, kupitia makosa yenye tunakosea ndio tunakuwa na nguvu, maana tunapata akili. Hiyo nguvu ni akili kupitia kosa yenye tuko tunafanya. Na najua kwamba tuko katika kanisa la ELOHIM Revival Church, tumekamata hiyo uamuzi ya kukua hapa katika ELOHIM Revival Church, na hiyo uamuzi kutokana na udhaifu tuliokuwa nayo, na ndio imetutuma sisi tukue hapa katika ELOHIM Revival Church. Na hivi sasa nguvu tuwe na nguvu na tumtumainie Mungu, tumtegemee Mungu kwa uamuzi wetu yenye tumekamata kuamua kwetu kusema kwamba namfuata Yesu Kristo katika ELOHIM Revival Church. Na hiyo uamuzi Mungu aendelee kutubariki na tuwe na hiyo uamuzi mzuri wenye kutusaidia ili tuwe na upendo kati yetu, tuoneshe upendo sisi tu sisi kwa sisi, maana uamuzi mzuri ni uamuzi wenye unasaidia, sio kujisaidia bali unasaidia. Tumekamata hiyo uamuzi wa kukua mahali hapa, na hiyo uamuzi isibakilie tu kwetu sisi tu hapa, bali iendelee kuonekana kwa watu wengine, kama vile kwa upendo. Tusijipende tu sisi wenyewe, bali tuendelee kuonesha upendo kwa watu wengine, na hao watu wengine wenye tunapoonesha upendo nao waendelee kuonesha upendo kwa watu wengine. Na hiyo uamuzi wenye tumechukua kwa siku ya leo itakuwa ni uamuzi wenye kufaa ndani ya maisha yetu, na ni amani kwamba neno hili likale kwetu. Bwana atubariki. Amen.
Bwana Yesu.